Serikali imeandaa mpango mahususi wa taifa wa nishati kwa kipindi cha miaka mitano, National Energy Compact 2025-2030. Mpango ambao umeandaliwa kwa ushirikiano wa sekta binafsi ikiwa ni mapambano dhidi ya nishati chafu ya kupikia na mabadiliko ya tabia nchi. Katika kuhakikisha hilo linafanikiwa, wawekezaji mbalimbali nchini wameendeleza mkakati huo, ambapo mkoani Singida kampuni ya uwekezaji ya mafuta PUMA imefungua kituo cha mafuta ambacho pia kitahusika na usambazaji wa gesi mkoani humo. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kituo hicho, Mkuu wa Mkoa wa Singida Halima Dendego amesema atahakikisha anasimamia ipasavyo adhma hiyo ya serikali katika kumkomboa mwananchi kutoka katika matumizi ya kuni na mkaa ili kumpunguzia athari za kiafya na mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi.
Hakika leo ni siku ya kipekee kwetu sisi Wanasingida, kwani tunaendelea kuandika historia, na hii itakuwa ni historia ya mara ya kwanza kwa kuwa na kituo cha mafuta cha Puma katika manispaa ya Singida. Katika kuangalia haraka haraka unaweza ukaona hiki ni kituo kama kituo kingine chochote cha kuwekea, cha kujazia mafuta, lakini mmeniambia hapana mkuu, hapa tutakuwa na bidhaa nyingine tofauti. Ya kwanza nililoliona tofauti ambayo vituo vingi havina ni ule mtambo wa kujazia mafuta kwenye magari makubwa. Hongereni sana, mnafupisha muda, lakini watu watasema ukifika Puma Singida dakika 2 lori limejaa mafuta unaondoka. Kwa hiyo akija malori mengi, wale waendeshaji, wale makondakta watakula na wengine watalala hapa Singida. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini swala zima la usambazaji wa gesi ya kupikia, kuunga mkono shughuli na juhudi za serikali katika kufikia nishati safi ya kupikia na kuhakikisha kwamba hatuharibu mazingira. Hiyo ni product nyingine ambayo ni njema na ni nzuri, kwa sababu sisi Wanasingida tumeshaanza hiyo safari ya kuhakikisha kwamba tunapita kwa kila kaya katika kaya zetu zote takriban 400,000, 85% kabla ya 2030 waweze kutumia nishati safi ya kupikia.
Lakini ni ipi mikakati ya wawekezaji hawa katika kuendeleza kusambaza huduma hiyo ya nishati safi?
Puma Energy kama ulivyopata dondoo ni kampuni ambayo inaubia na serikali. Kwa hiyo ni rai yetu sisi kupeleka huduma katika jamii, na ndio maana tuna slogan yetu inasema energizing community. Aidha, Puma pia tunakusudia kufika maeneo ya vijijini tukiwa tunasaidiwa na EWURA, tunakusudia kufika maeneo ya vijijini kuja na ile concept inaitwa rural site to the village.
Weka hiyo. Hey, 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 hey.
Mimi ni Zaituni Mkwama, Daily News Digital.